Assalamu alaikum. Thank you so much my sister. Haya, walioniomba recipe ya hii keki yangu ya ndizi, banana cake. Haya, recipe hii hapa, angalia video yangu mpaka mwisho. Wale wenye kusema ni bread, banana bread, lakini mi naona zote ni sawa, manake recipe yake ni kama ya keki tu. Haya, hapo unachukua keki yako, unachukua ndizi zako kama ni tatu, kama ni mbili. Mimi nilikuwa na hizi ndizi zangu ziko za iva hapa ndani ya nyumba. Kasema kwa nini nisitengeze keki ya ndizi. Unazimashi hivyo mpaka zilainike, unaweka mayai matatu. Hapo guys, nimeweka mayai matatu, alafu unaweka na maziwa kikombe kimoja 250 ml, alafu weka na sukari pia kikombe kimoja 250 ml. Unakoroga zinashikana zote vizuri. Unakoroga inashikana ndizi na kila kitu. Unaweka mafuta oil, vegetable oil 1 cup. Unatia hapo katika bakuli lako, unakoroga mpaka zote zishikane vizuri. Haya, unachukua itwaje vanilla essence, unaweka haya 1 teaspoon. Kama una vanilla essence, kama una ile ya unga sawa, pia vanilla ya unga ina shida. Mimi hii huwa najua ni keki ya ndizi. Sasa wale wenye kusema bread, sijui bread cake, banana bread, sasa hao ni wao. Kwa maana recipe zake ni za keki tu, haina tofauti na keki. Haya, hapo nimeweka 1 cup, naichunga vizuri na hicho kichungio changu cha kuchunga unga, unachunga vizuri. Ndani nilikuwa nimeweka cinnamon kidogo, alafu hapo naweka 1 teaspoon ya baking powder. Hiyo napima, nimepima viwili kwa sababu hicho changu ni half teaspoon. Sasa kama wewe una kipimio kama hicho changu, tumia 1 teaspoon, kijiko kidogo cha baking powder. Kijiko kidogo cha baking powder unachanganya hapa, alafu unachukua cinnamon unatia hapo. Mimi niko nishaeka tayari kijiko kimoja cha cinnamon katika unga ule, nikachunga nao, alafu hapo nikaongeza. Alafu unaweka na chumvi 1 teaspoon. Unaweka chumvi teaspoon, yani unaweka pinch kidogo. Unakoroga vizuri unga wako ushikane vizuri na ingredients zako. Alafu unachukua baking tin yako unaipaka mafuta na unga unanyunyiza, unamimina ule mchanganyiko wako. Hapo nikaona baking tin yangu ni ndogo na unga wangu wa keki ni mwingi, yani mchanganyiko wangu ni mwingi, sasa keki yangu haitafura vizuri. Nikabadilisha, nikachukua kubwa yake ndio hiyo, nikapaka mafuta chini, nikanyunyiza unga. Sasa hapo na mimi na ule mchanganyiko wangu wa keki yangu. Alafu unachukua kama ndizi mbili ama tatu unaziweka juu, ama nne, unazikata, unakata katikati. Lakini but mimi si lazima kuweka ndizi ukipenda. Maona keki yangu ilikuwa nzuri tamu. Moto ni wa 180, dakika 45 to 50 minutes, moto wa juu na chini. Maona vile inavyochambuka, mashallah, nzuri, ilikuwa tamu tamu ajabu. Angalia hii recipe mpaka mwisho uenjoy kupika keki. Moto ni wa 180, dakika 45 minutes, moto wa juu na chini. Mashallah, keki yako itakuwa mwa.